Mtazamaji wa Nyanga Online TV, hii ni Home Ground, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kuweza kufahamu maeneo ambayo timu zinafanyia mazoezi. Leo katika Home Ground nimeamua kukutembeza moja kwa moja katika kiwanja cha Amani Nje, tukiwashuhudia timu ya Black Sailor wakifanya mazoezi yao. Tutazungumza na kocha kwa upande wa timu hii ili kutujuza juu ya maandalizi yao kuelekea ligi kuu ya Zanzibar. Ni kocha kwa upande wa timu ya Black Sailor, atajitambulisha na vile vile atatueleza juu ya maandalizi yao kuelekea ligi kuu soka hapa visiwani Zanzibar. Na mkocha, karibu.
Kwa jina naitwa Saidi Mwinyi, kocha msaidizi timu ya Black Sailor.
Labda maandalizi kwa upande wa Black Sailor yapoje?
Maandalizi timu yetu tumejiandaa uzuri mpaka sasa hivi kukabiliana na ligi kuu ya Zanzibar.
Kwa upande wa ligi kuu ya Zanzibar inaanza, lakini tunaona kwamba timu zinafanya usajili. Labda kwa upande wa Black Sailor masuala mazima ya usajili yapoje, yamekamilika vizuri ama kuna usajili ambao mmeweza kufanya?
Kwa upande wa timu yetu Black Sailor usajili umekamilika tulivyotaka, zile position tunaotaka umekamilika tulivyotaka.
Labda kwa upande wa maandalizi ya ligi kuu ya soka Zanzibar kwa mchezaji mmoja mmoja, labda unaweza kuniambia labda mmejiandaa vipi kwa upande wa wachezaji kushiriki vizuri katika ligi kuu?
Tumejiandaa kwa sababu tumetizama kwenye udhaifu wa position tunazotaka na zile position sisi tumezifanyia kazi, kwa sababu tulikuwa kuna position kama tatu tulikuwa ndo tunahisi kidogo zina wiki katika timu yetu, upande wa striker, midfield na defense kidogo mote tumekazia, tumesajili vizuri tu.
Tunaona kwamba msimu uliopita kuna changamoto ambazo zilijitokeza, labda mmeweza kuzikabili vipi na changamoto ambazo zitajitokeza ndani ya msimu huu?
Changamoto tumejifunza changamoto tulopata katika ligi iliyopita msimu wa 2021 huo, lakini msimu huu changamoto zile nyingi tumezirekebisha kwa sababu timu ilikuwa na madhaifu sehemu nyingi, hata uongozi tumepiga piga msasa, wachezaji tumejaribu kupiga piga msasa. Kwa hiyo changamoto zile tumejitahidi kuzirekebisha.
Labda kwa upande wa Black Sailor, mwaka ambao msimu ulioisha iliishia nafasi ya ngapi, labda kwa kumbukumbu?
Kutokana na ligi ilivyomalizika Black Sailor, kutokana na watu kunyang'anyana pointi mwisho nini, tulimalizia nafasi ya 9.
Labda nafasi ya 9 ambayo imemalizia, na tumeona msimu uliopita ligi ilikuwa haina mdhamini, lakini msimu huu kuna mdhamini. Labda unalizungumziaje swala la udhamini na mipango yenu kuhakikisha kwamba mnakwenda kupanda juu zaidi kutoka nafasi ya 9 hadi nafasi za juu?
Ligi ya safari hii kutokana na mdhamini, sisi timu yetu kidogo tutapata nguvu, kwa sababu hatujazoea kwa Black Sailor labda kupata msaada, lakini safari hii mazali kwa kuna msaada kidogo, na sisi timu yetu itakuwa bora na tutajiimarisha zaidi. Yes.
Wito wako kwa wadau wa soka?
Wito wangu kwa wadau wa soka, ligi inakaribia kuanza, mimi nahisi wadau washajiike, mazali ligi itakuwa na mdhamini, nahisi ligi itakuwa nzuri, washabiki waje wazisapoti timu zao ili soka letu likue.
Asante. Mtazamaji wa Nyanga Online TV, ni kama nilivyokutambulisha awali, hii ni Home Ground. Leo tumepita katika kiwanja cha Amani Nje na tumepata nafasi ya kuzungumza na kocha kwa upande wa Black Sailor juu ya maandalizi yao kuelekea msimu mpya wa ligi kuu visiwani Zanzibar. Haka, Nyanga Online TV.